Uwe mwaka wa mafanikio binafsi ya kila Mtanzania, na Watanzania waelewe kwamba mafanikio yao ni mafanikio ambayo yataletwa kwa mabadiliko ya kisiasa yatakayohakikisha rasilimali za nchi yetu na uchumi wa nchi yetu unatumika kwa ajili ya wao na sio kwa ajili ya kikundi cha watu wachache walioko madarakani. Jambo la pili, nimewaita hapa ofisi ya chama chetu wilaya ya Musoma mjini baada ya kuwa tarehe 19 nilipokea wito kutoka ofisi ya RCO mkoa wa Mara. Kama mnavyojua, mkoa wa Mara kuna kanda maalum pia ya kipolisi, lakini kuna ofisi ya RCO mkoa wa Mara kwa maana ya mkoa wa kipolisi Musoma huu, wakinitaka kwamba nije kutoa maelezo kuhusiana na maandishi niliyoandika kwenye akaunti yangu ya Twitter, kwa sasa mtandao unaitwa X, kuhusiana na upotevu wa bwana mmoja anayeitwa Charles Chacha Waitinyi. Huyu bwana ni mkazi wa Mugumu, Serengeti. Alipotea tarehe 12 Oktoba mwaka 2023. Kuanzia tarehe 12, actually hakupotea, alitekwa, chukuliwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni polisi tarehe 12 mwezi Oktoba, kwa maana ya mwezi wa 10 2023, akiwa amekwenda kununua maji kwenye duka la bwana mmoja pale Mugumu, akachukuliwa pale eneo la stendi mpya. Baadaye huyu bwana alifikishwa kituo cha polisi Mugumu kwa mujibu wa taarifa ambazo familia ilizipata na ikaniambia mimi. Kwa sababu huyu bwana alipopelekwa pale kituoni, kuna mama mmoja ambaye anamfahamu, akiwa tu kwenye mambo yake pale polisi akamuona, akawaambia familia kwamba nimemuona kijana wenu Charles amekamatwa na polisi, amefikishwa kituo cha polisi. Kesho yake tarehe 13 baba yake Charles Waitinyi akamfuatilia kijana wake, polisi wakakana kumuona. Lakini pale pale kukawa na pikipiki ya yule bwana inaonekana pale kituoni. Yule mzee akawaambia, mbona pikipiki ya kijana wangu iko hapa na mnasema hamjamuona na alikamatwa na pikipiki? Polisi hawakumpa ushirikiano, na baadaye ile pikipiki na yenyewe katika mazingira yasiyoeleweka ikaondolewa pale. Kwa hiyo nilipoandika hiyo taarifa nikimtaka RPC kufuatilia, ndio wakaniita. Kwa hiyo bahati nzuri tumefanya nao mahojiano, nimeandika maelezo na nataka kutumia nafasi hii kumtaka RPC kurudia nilichokisema kwamba sisi kama wa Tanzania, sisi kama watu wa mkoa wa Mara, na sisi kama Chadema na kama watetezi wa haki za binadamu, hatutakubali kuona mtu yoyote, Mtanzania yeyote, anapotea, anapotezwa, anatekwa, anapotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, alafu tukalinyamazia. Cha kwanza, Waitinyi ni mtu mzima, ni mkazi wa Mugumu, ana mke, ana watoto, ana familia, anategemewa. Huyu sio kuku, hawezi kupotea tu katika mazingira ambayo hayaeleweki na bado haya mambo yakashindwa kufuatiliwa. Sasa hilo ni tukio moja ambalo lilifanyika Mugumu tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 pale Gwitembe, kata ya Nyanungu, alipotea bwana mmoja anaitwa Sylvester Rioba Nyimaga. Alichukuliwa na gari DFP, kwa mujibu wa jinsi ambavyo familia yake inasema DFPA, namba gari ambayo ilikuwa na namba za DFPA. Mpaka leo huyu bwana hajawahi kuonekana tangu tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023.
Familia yake imeenda kila sehemu, imeenda vituo vya polisi, imeenda, hapatikani. Wilaya ya Serengeti hiyo hiyo kuna bwana anaitwa Robi Gabrieli Mtatiro, ana miaka 33. Tangu tarehe 6 mwezi wa 8 2023 alikamatwa na askari wa hifadhi, hakuonekana mpaka tunavyozungumza leo. Tangu tarehe 6 mwezi wa 8. Kuna bwana anaitwa Abbas Mangazora Nyangwe, mkazi wa Bunda, kijiji cha Nyamswa, tangu tarehe 5 mwezi wa 12. Na RB namba yake iko hapa, namba KTR RB 2492/23. Robi Gabrieli, mkazi wa kitongoji cha Temakali Center, mpaka leo haonekani. Maswi Kamingisi, na yeye tangu tarehe 6 mwezi wa 8. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Nyangoto. Chacha, huyu ni Chacha Kumba, tangu tarehe 6 mwezi wa 6. Hawa ni watu ambao wamepotea, ni watu wazima. Hayo matukio yote ni ambayo nazungumza yamefanyika kwenye eneo la mkoa wa Mara, kwa maana ya kanda maalum ya kipolisi mkoa wa Mara, Tarime na mkoa wa Mara huu, kwa maana ya mkoa wa Mara, polisi Mara. Hawa watu hawaonekani. Hawa ni watu wazima, wana familia, wana watoto, wanawake, wana watu wanaowategemea. Na mtu ambaye amezaliwa mpaka anafikisha miaka 33, mtu mzima, anapoteaje kwenye maeneo ambayo amekulia, ameishi miaka yote? Ndio maana tumekuja hapa pamoja na kuitwa kuhojiwa na RPC na ofisi ya RCO mkoa wa Mara. Tunataka tena tumtake RPC na RCO wote mkoa wa Mara, kwa maana ya kanda maalum na hapa, watuambie hao watu wako wapi, kwa sababu ni jukumu la polisi kulinda usalama wa raia na mali zao. Na sisi kama raia, sisi kama Watanzania, sisi kama wananchi wa nchi hii, tuna wajibu wa kuhakikisha tunasukuma haki iweze kutendeka na watu waweze kusimamia maisha ya watu. Sasa hayo ni matukio ya mwanzo ya kupotea kwa watu. Kuna matukio ya mauaji ambayo yanahusishwa pia na jeshi la polisi. Na hapa mimi nitazungumzia matukio tu ambayo yamefanyika kuanzia mwezi wa 9 mpaka hivi tunavyozungumza, mwezi wa 9 mwaka jana. Zaidi ya watu 7 wameuawa kwenye eneo la mgodi wa North Mara. Watu wanapigwa risasi, ndugu zao wanaambiwa chukueni maiti mkazike, kama kuku tu. Kuna waliojeruhiwa wako hospitali. Kuna kijana amepigwa risasi 16 bado yuko Bugando, ameumizwa vibaya, na picha zake ninazo hapa, na picha na nini jinsi alivyojeruhiwa nitawaonesha. Sasa Matiko Gikaro miaka 24, Nyakunguru Kibasuka, tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 alipigwa risasi na polisi na kufariki tarehe 26 mwezi wa 9. Hospitali ya kwangu hapa, aliletwa hapa kwa matibabu akafia hapa. Mosoba Sima Machugu miaka 22, mkazi wa Genkuru Nyarokoba, alipigwa risasi tarehe 13 mwezi wa 7 na kufariki pale pale. Na hao watu wote wanaouawa hakuna kinachoendelea, familia tu zinaambiwa chukueni mkazike.
Chacha Baru Chacha, miaka 22, mkazi wa kijiji cha Mosege, Nyarokoba, aliuawa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023. Emmanuel Mgesi, mfanyakazi wa Barrick, huyu mnakumbuka kisa chake, alipotea katika mazingira ambayo haieleweki. Julius Muniko Marande, huyu ni wa juzi tu, tumemzika juzi tu, alizikwa nafikiri tarehe 26 mwezi wa 12 huu, mkazi wa Mlito, amepigwa risasi pale Nyamongo. Lioba Kisiri Gisiri, tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023, mkazi wa Komarera. Nyang'ena Bina Bina, tarehe 18 mwezi wa 12, huyu ni Mlito Kemambo. Sasa hao ni ambao wamepigwa risasi na kuuawa maeneo hayo hayo ya mgodi, maeneo yanayozunguka mgodi. Na sisi tumekuwa tukitaka polisi wetu waache, kwa sababu wanatumika kulinda maslahi ya mgodi badala ya kulinda raia. Kuna Mwita Mbusiro, huyu ni mkazi wa kijiji cha Genkuru, naye aliuawa. Julius Muniko Marande sijui nimeitaja.
Hiyo ya mwisho tarehe 26.
Justin Marwa Clement. Hawa watu wote ndugu zangu wameuawa mazingira ambayo wanaacha ni vijana zaidi ya 20 wamepigwa risasi, wameuguza majeraha, wengine bado wako hospitali wanaendelea kuuguza majeraha. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kulaani vitendo vyote hivi ambavyo baadhi vinafanywa na jeshi la polisi. Actually vitendo vyote hivi vinahusishwa na jeshi la polisi ambao kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu wana wajibu wa kulinda raia. Wanahusishwa na matukio ya kuteka watu na kupoteza watu. Na sisi tunataka kama mtu ana makosa, kama ni jambazi, kama ni jangili, kama ni mtu wa aina yoyote, sheria ya nchi yetu haitaki mtu awe abducted, atekwe. Sheria ya nchi yetu inasema ukamatwe, ndugu zako wataarifiwe. Na ndugu zangu hapa kila mtu ajue nobody is safe. Kama tumefikia sehemu ambapo tu polisi wanaweza kuja wakapaki gari nyuma yako, wakakuchukua, wakaondoka na wewe, wakakuficha, familia isikuone, baadaye unaonekana haupo, umepotea. Sio mtu mmoja, watu wanne watano, watu wazima. Hamna coincidence ya aina hiyo. Mmesikia aliyotokea jana Dar es Salaam. Juzi mimi nimepigiwa simu na mtu Mwanza hapo, kuna vijana wawili nao wamekamatwa wa familia moja, hawaeleweki walipo. Na yote haya watu wanasema ni jeshi la polisi. Unaonekana umeingizwa kituoni, baadaye kituoni wanakana hawakuoni, vituo vyote unatafutwa haupo, kutoa arabia hata ya uchunguzi. Kwa mfano huyu bwana Charles Waitinyi, ilikuwa ni mvutano mpaka kuja kutoa arabi kwa wazazi wake. Kama polisi hawahusishwi, kwa nini wananyima ushirikiano? Sasa tunalaani vitendo hivi na tunataka vikome mara moja. Jambo la pili, tunataka hawa watu, jeshi la polisi au chombo kingine huru kichunguze walipo na warudi kwenye familia zao. Tunamtaka Rais Samia, juzi aliunda tume ya haki jinai. Kama Rais Samia hataki kuhusishwa na mambo haya ya watu kutekwa, ya watu kupotea, ya watu kuuawa katika mazingira ambayo haieleweki, watoto wa watu ambao ni sawa na mtoto wake na watoto wake, kama hataki kuwa sehemu ya haya mambo, tunataka atoe mwongozo. Juzi aliunda tume ya haki jinai. Tunataka aunde chombo kingine huru kuchunguza matukio ya watu kupotea. Nchi hii watu wanapotea kama kuku, Na sisi watu wengine hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamazia vitendo hivyo, watu kupotea, binadamu anapotea, alafu watu wanazungumza tu kama ni kitu rahisi tu, binadamu kupotea, ndugu zake hawajui walipo. Hebu fikiria hiyo anxiety ambayo utaipata wewe leo bwana Mgendi, ukaenda nyumbani unaambiwa mke wako hayupo, haeleweki alipo, miezi 3, 4, 5, mtu mzima ambaye unaishi naye unajua hana kichaa, yuko hapo kila siku anafanya shughuli zake, ghafla tu haonekani. Hebu fikiria familia hiyo inakuwa katika hali gani? Kila siku wanakaa wako kwenye msiba, wanategemea watamuona, wanategemea atarudi, wanategemea ataonekana. Kwa hiyo tunamtaka Rais Samia aunde chombo kingine cha kuchunguza na kuwaletea taarifa wa Tanzania na apige marufuku vitendo hivi. Kama wasaidizi wake hawawezi kulinda raia, atafute watu wengine wenye uwezo wapatiwe hizo position walizonazo. Tunataka jambo la mwisho, tunataka ripoti ya haki jinai iliyokuwa inasimamiwa, imetumia gharama za maisha ya pesa za Watanzania. Wale wazee wamezunguka nchi nzima, tumia magari ya watu, tumia mafuta ya wananchi. Watu wetu ni maskini, wanalipa kodi, hiyo kodi inatumika kufanya kuunda si vyombo, kuunda, alafu taarifa zake hazitekelezwi. Ni upotevu wa hela za Watanzania. Kwa hiyo tunataka taarifa ya haki jinai na ripoti ya haki jinai ifanyiwe kazi ili tuweke mfumo wa haki jinai sawasawa kwenye nchi hii, ili Watanzania wawe na haki, wasiishi kwenye nchi yao kama wanaishi South Sudan, kama waishi kwa hofu kama leo Watanzania ni rahisi kupotea kuliko watu wanaopotea kwenye nchi zilizoko na vita. Hapa maisha ya watu yako hatarini kama Palestina, kwa sababu haieleweki ni muda gani utapotea. Haya mambo hatutaki kuishi kwa hofu kwenye nchi yetu. Tunataka tuishi kwa haki. Kama mtu ana makosa atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na ninamuomba Bwana Bobu ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Jukwaa la Katiba, tulikuwa naye na yeye aweze kusema mawili matatu. Asante. Sasa hilo ni swali ambalo unapaswa kumuuliza RPC.
Nitamuuliza, lakini pia wewe mpaka unaamua kusema, ina maana kuna kitu ambacho umekibaini.
Yani iko hivi, nimesema hivi, mtu mzima gari inakuja na paki nyuma yake mchana. Kwa mfano nimekuambia Charles Waitinyi alikamatwa saa 8 mchana. Mazingira yake ya kukamatwa yanajulikana. Watu wamekuja na gari, wakapaki hapo gari, wakambeba yeye na pikipiki yake kwa nguvu, wakaondoka naye. Baadaye akaonekana kituo cha polisi Mugumu. Baadaye haonekani mpaka leo. Sasa ukiniuliza mazingira yakoje hapo unaelewaje? Ni kwamba ni mtu amechukuliwa na jeshi la polisi, amefanyiwa abduction. Huo sio ukamataji. Sheria yetu ya makosa ya jinai inasema mimi polisi nikija kukukamata na kuambia Beldina, mimi naitwa Heche, ni askari polisi, kitambulisho changu hiki hapa, na kuhitaji twende na wewe kituo cha polisi au uko chini ya ulinzi kwa kosa 1, 2, 3. Tofauti na hapo, huo ni utekaji. Mtu asipofuata hizo procedure, huo ni utekaji. Huyu bwana Sylvester Lioba nimekuambia amekamatwa Gwitembe mchana akiwa kwenye eneo lake la kazi, mpaka leo hajulikani alipo. Sasa ukiniambia mazingira ya kutekwa ndio hayo sasa. Familia inafuatilia, hawaonekani. Wengine ndio hao wamekamatwa kwenye maeneo ya hifadhi, hawaonekani mpaka leo. Askari wa jeshi usu wanaolinda mipaka hiyo ya hifadhi wamechukua watu wakiwa wanaona, wengine wanachunga, wengine wako kwenye maeneo, hawaonekani mpaka leo. Sasa ni jukumu la polisi, ni jukumu la RPC ambaye amepewa mandate kwa mkoa huu kutulinda sisi wote, ikiwemo mimi na wewe na Diki na wengine na wengine, atuambie hao watu wamepotea katika mazingira gani na kwa nini mpaka sasa hawajapatikana. Taarifa ipo, ana RB iliyofunguliwa kituo cha polisi Mugumu, tuna RB zilizofunguliwa Tarime, tuna RB za maeneo mengine. Tunataka sasa yeye ndio atuambie kwa nini mpaka sasa hatujui hao watu wako wapi, miezi mitatu minne mbele baada ya hao watu kuwa wamepotea. Kama wamekufa tujue, familia zao ziambiwe wamekufa, wako wapi, familia zipelekewe mwili zizike, na mazingira ya vifo vyao yazungumzwe, tuambiwe ilikuwaje. Tuna wajibu huo wa kuchunguza. Sina vyombo hapa, si tunaambiwa ni chombo cha uchunguzi hicho, wachunguze sasa. Ndio uchunguzi huo wamesomea.
Kuna watu pale wanaitwa inspector. Hata mimi nimehojiwa na mtu anaitwa Inspector Tenga. Si ndio? Kwani kufanya inspection ni nini? Ni kuchunguza chakula, kuchunguza matatizo kama haya tunayozungumza. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa mazingira ya kupotea ndio haya.
Haya, bado mimi niko na wewe, nataka kujua kilichojiri kule kwenye mahojiano, labda kama umeambiwa unatakiwa kurudi au.
Hapana, nimetoa maelezo yangu kuhusu nilichokiandika na nikawataka wamtafute na waiambie familia yuko wapi. Na nikasema nimefanya hivyo kwa sababu mimi ni Mtanzania la kwanza, nimekuwa mbunge la pili, mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambayo chama chetu ni taasisi ya kusemea watu, ni taasisi inayojiandaa kuunda dola. Kwa hiyo tunakemea matendo haya na tunaonesha kwamba tukiingia madarakani haya matendo sisi hayataweza kujitokeza kwenye utawala wetu. Kwa hiyo ndio hayo tuliyoeleza. Wakinihitaji niko tayari wakati mwingine wote, kwa sababu hivi sio vitu vya siri, ni vitu vya wazi, na ndio maana nimekuja pia kuzungumza na nyie hapa.
Jina naitwa Bob Wangwe, ninafanya kazi na Jukwaa la Katiba, na sisi kazi yetu ni kulinda kilichopo kwenye katiba. Na kwa wale ambao wamewahi kusoma katiba, moja ya vitu ambavyo vipo kwenye katiba ni pamoja na haki za binadamu. Sasa kumekuwa na shida kubwa ambalo wamezungumzia ndugu John Heche kwamba watu ambao ni Watanzania wamekuwa wakipotea, wengine wamekuwa wakiuawa, lakini wanaojihusisha au wanahusishwa na vitendo hivyo ni jeshi la polisi. Kwa mujibu wa sheria zetu, jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hata kitendo tu cha kuhusishwa na vitendo hivi ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana, na sio jambo ambalo ni geni. Hawa watu ambao tumewataja wengi, akiwemo Thomas Kayanda wa pale Nyandoto ambaye toka 2020 mpaka leo hajulikani alipo. Ni vitendo ambavyo vimethibitishwa na Tume ya Haki Jinai. Tume ya Haki Jinai pamoja na mambo mengine imeleta ripoti na kuonyesha namna gani jeshi la polisi huwa linahusika katika kubambikia watu kesi, katika kuua watu, katika kuteka watu. Kwa hiyo katika haya mambo ambayo tunazungumza leo sio mambo mageni kwa watu ambao ni Watanzania. Kwa hiyo kitu ambacho tunafikiri Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wanatakiwa wafikirie ni kwamba hawa wanaopotea ambao sio njiwa wala kuku wala punda ni Watanzania wenzetu. Haki zote ambazo zipo kikatiba ni haki ambazo zinawahusu. Hebu wafikirie kwamba wale watoto wao pale nyumbani au Abdul wa Mheshimiwa Rais Samia anaambiwa kwamba amepotea, amechukuliwa tu na jeshi la polisi, alafu akawa haonekani kabisa. Na vitendo hivi ambavyo tunazungumza ni vitendo ambavyo vina hadi RB namba. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba wewe hukukamatwa na jeshi la polisi. Mheshimiwa John Heche amezungumza hapa, ametaja mpaka na RB namba za hao watu ambao walikamatwa na jeshi la polisi alafu wakapotea. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tunafikiri viongozi wetu wana mamlaka ambayo yametoka kwetu, wanatakiwa waingilie kati juu ya jambo hili. Watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha katika maeneo ya hifadhi, katika maeneo ya uwekezaji kama Nyamongo. Hawa wanaopotea ni watu ambao wana familia zao, wana wake zao, wana watoto wao. Tunahitaji serikali ichukue hatua juu ya mambo haya ambayo yametokea. Na kwa sababu mpaka leo ukiangalia matendo haya ni matendo ambayo yanaendelea, na kuna hicho kitu kinaitwa kikosi task force, kikosi kazi ambacho kimekuwa kijihusisha na haya matendo maovu ya kuua watu pamoja na kuteka watu. Tunahitaji viongozi wa nchi hii, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine waingilie kati juu ya jambo hili, kwa sababu ipo siku wananchi pia watachoka. Lakini vile vile mbali na hiyo, makosa yoyote ya jinai kisheria huwa hayafi. Kwa hiyo hawa ambao leo wako madarakani na matendo haya ambayo yanaendelea, wasishangae kwamba siku moja wakapelekwa katika mahakama za kimataifa au wakafungwa kabisa, kwa sababu siku zinaweza zikabadilika. Kwa hiyo kwa hatua hii ya sasa hivi Sisi kwa upande wetu, Jukwaa la Katiba Tanzania, tunaendelea kufanya tafiti, tunaendelea kudocument matukio haya ambayo kwa kweli yanatisha, na tutaendelea kushirikiana na taasisi zingine ambazo ni za Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, ili hata wenzetu na jumuiya za kimataifa ziweze kuelewa kinachoendelea Tanzania, ziweze kuelewa kwamba nchi yetu ya Tanzania ina kitu kinachoitwa jeshi la polisi ambalo kwa mara nyingi limekuwa likihusishwa na mauaji ya raia badala ya kuhusika katika kulinda usalama wa raia.